Watu wakaanza kusema hawa ni madevil worship. Kwani madevil worship ndio wanabarikiwa peke yao? Ndipo malaika no, Gideon akaona kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu ya Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nao, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu, hapo akaliita jina lake Jehova Shalom. Hata hivi leo huko iko huko katika Ofra ya Wamerezi. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali iliyo nayo baba yako, ukaikatekate Ashera ile iliyo karibu nayo. Bwana asifiwe sana. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae ng'ombe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa ya kuni za Ashera, ile Ashera uliyoikata. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa ndio kuna shida. Hapa Gideoni anateswa na magonjwa, anateswa na umaskini, anateswa na shida. Lakini shida iko wapi? Huyu babake alikuwa ndani ya kanisa lake, alikuwa ndani, ndio mwenyewe alikuwa anatoa madhabahu, alikuwa dhabihu, yeye ndio alikuwa anafanyia kila kazi ya Mungu. Lakini Gideon shida ilipokuja ndio akaanza kutafuta. Haleluya. Hata kama alitokewa na Mungu, hata kama alitokewa na malaika, yeye mwenyewe alitafuta. Ndio Mungu akamwambia kuna madhabahu ya baba yako hapa, ndio inakutesa. Na hii madhabahu ya babako ukifuata sana, unasikia kama ni saa hizi za Kitaita, hizi madhabahu za babako zilitoka kwa babu yako. Sasa madhabahu haya mpaka utoleo katika system yao ndio upate amani. Yaani kwa sababu kuna machinjo machinjo mwezi wa 4 na mwezi wa 8. Hata hivyo watu wamefanya nini grupu zao kwa WhatsApp. Haina shida. Lakini shida ni nini? Si wewe. Ha? Shida ni wewe. Utakuwa ukilipa deni sio yako. Haleluya. Na ndipo unaona kama kuna madhabahu imeshika. Siku moja alikuwa anafundisha hapo. Msichana wako ataolewa, lakini huwezi kupata mali. Maana babu yako alikuwa mwizi. Aliiba ng'ombe za watu. Aliiba wasichana wa watu wakakuja kuuza na akakula mali. Sasa ukiolewa kuna chochote utapata. Mpaka uvunje yale madhabahu, uweke system yako wewe mwenyewe. Lakini kama utakuwa madhabahu ya Beni Mwana, Kama ni Wakikuyu, madhabahu ya Beni Njuguna, mpaka ujitoe pale. Kama ni ukoo ya Wakamba, Beni Mwangangi, mpaka utoke kwa Beni Mwangangi, uweke madhabahu yako wewe mwenyewe. Unanipata sasa? Mpaka sasa tunaona huyu anatoka wapi? Anatoka katika madhabahu ya babake, ndio akajenga madhabahu yake. Asitegemee madhabahu ya babake. Unajuaje hiyo madhabahu ilikuwa na nini? Na wakati unapoona Mungu amenisaidia na kufaulu, ni kwamba nilitoka madhabahu ya Beni Mwana nikajenga yangu. Walipiga vita, walipiga nduru, lakini nimemuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ukikataa kutoka, hata sikulazimishi. Mimi silazimishagi mtu. Mimi si wala haraka haraka nakupigia ati nakuwekelea mkono. Ah, baba baba baba. Dada utabarikiwa, utapagona. Ah, dada unajua nimekufanyia maombi sasa. Angalia namba ndizo hizo. Hizo kazi zifanyake. Na hapo ndio watu wametesekea.
Nitakubariki na bado madhabahu za babako bado zinataka ng'ombe. Nitakutabiria kwamba umebarikiwa, lakini bado madhabahu za babako zinataka damu. Sasa nitakutabiria, lakini madhabahu ya babako bado zinataka, kama ni mwanamke, mimba ikifika miezi 6 inatoka. Maana kuna madhabahu inataka damu. Eh? Haleluya. Sasa lazima tuelewane, ujue neno la Mungu. Ukishalielewa hakuna siku unaweza ukaenda ukateseka. Kuna kitu nilikuwa nataka nizungumze kidogo hapo ndio tumalize. Alipoyavunja yale madhabahu, alipojenga madhabahu sasa.